Kuomba, akasoma vitabu vya nani? Yeremia. Akaona alichoandika Yeremia. Tuseme wote haleluya. Akaona alichoandika nani? Yeremia, kwamba watu hawa hawataendelea kuteseka baada ya miaka 70. Ndipo akapiga kelele kwa Bwana na kumwambia Mungu, kumbuka nyakati zetu za mateso zimekwisha. Mungu akamwambia, waambie watu kwamba sasa waondoke waende kwenye nchi yao ya baraka. Biblia inasema walipokuwa wanarudi wakaiona milima ya Sayuni, ndipo vinywa vyao vilipojaa kicheko. Kama unalia, nataka nikwambie wakati wa kucheka umefika. Kama unaomboleza, wakati wa kuimba nyimbo za furaha ni sasa. Ukikutana na nabii, amini anachosema. Hautaendelea kuwa hivyo mwanangu. Muda umefika. Ni kama alivyokuwa Petro gerezani. Biblia inasema alikata tamaa hata akalala usingizi akisubiri kunyongwa asubuhi. Malaika wa Bwana alipoingia gerezani, Biblia inasema akamwambia Petro, akampiga Petro pajani. Petro akaamka toka usingizini. Malaika wa Bwana akamwambia, unatoka leo gerezani. Na alipomwambia nifuate, Biblia inasema Petro akatoka akamfuata. Walipokuwa wanafika kwenye geti la chuma, maandiko yanasema geti la chuma likawafungukia lenyewe. Petro akatoka nje ya gereza kwa muujiza. Na wewe utatoka nje ya umaskini, nje ya laana, nje ya tabu, nje ya kudharauliwa, nje ya kuonewa kwa muujiza wiki hii. Sema ye, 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 ye. Iko miujiza, miujiza haijawahi kuisha, bado ipo. Mwambie jirani yako bado ipo. Bado miujiza ipo. Acha kuvunjika moyo, acha kukata tamaa, acha kujiona wewe ndio basi dunia imekutenga. Lisikilize neno la Bwana. Kila anayepitia mateso Mungu anamuona. Kila anayehujumiwa Mungu anamuona. Kila anayeonewa Mungu anamuona. Hata Yusufu alikuwa gerezani, Bwana alitoa msaada gerezani. Bwana anainua maisha yako popote ulipo. Anza kuamini leo katika jina la Yesu na useme yeye. Popote Mungu yupo. Usidhani mateso yako hayatambuliki mbinguni. Unaweza ukawa unalia toka asubuhi mpaka jioni, hupati faraja. Hata mtu uliyetegemea akikukuta unalia atakwambia pole, hasemi hivyo. Sikiliza nikwambie, ukimlilia mtu anayekuchukia, machozi yako hayamfanyi akuhurumie. Atakunyanyasa tu, utateseka tu, utalia tu, lakini yuko mtetezi wa wanyonge. Yuko hapa, jicho lake linakuangalia. Popote ulipo, jicho lake linakuangalia. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, ndugu wa kuzaliwa, walimfanyia fitina mpaka akauzwa kwa Waishmaeli kama mtumwa. Alifanywa bidhaa na ndugu zake. Alipouzwa amekwenda Misri, Biblia inasema akauzwa tena. Alipouzwa kwa Potifa akasingiziwa kesi mbaya, akafungwa jela kifungo cha maisha. Tena alifungwa na bwana ambaye alikuwa anatawala nchi ile kama askari mkuu wa nchi hiyo. Biblia inasema akiwa gerezani, Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani. Ninakuona hapo ulipo ambapo unadhani mambo ni magumu, Bwana yuko pamoja na wewe hapo. Ninamwona malaika yuko na wewe hapo. Ninaona Bwana yuko pamoja na wewe hapo. Usilie. Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani. Pale gerezani alikuwa pamoja naye. Mwangalia Mungu yuko jangwani, anamtokea Musa jangwani. Watu wengi wakiwa kwenye matatizo wanaamini Mungu yuko mbali. Jangwani watu wanalia, Musa akapomoka, akamlilia Bwana. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, usilie, una kitu gani mkononi? Musa akamwambia Bwana, nina fimbo peke yake, lakini nimepoteza ndugu zangu hapa jangwani, wamekufa kwa kiu. Nimepoteza wana wa Israeli wengi kwa maelfu, wamekufa kwa kiu, na mimi sina maji, nina fimbo tu hii hapa. Bwana akamwambia Musa, Musa, piga mwamba huo.
ambao watu hawa wanaukalia. Machozi yao yanatiririka kwenye mwamba yakageuka kuwa chemichemi ya maji ya uzima. Bwana jioni ya leo atageuza chemichemi ya machozi yako kuwa chemichemi ya baraka, chemichemi ya mema, chemichemi itakayofuta historia ya mateso yako. Usiogope wala usilie tena. Niamini, niamini mimi mtumishi wa Bwana. Maana Biblia inasema mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Na ukisoma Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, anasema kama mnamwamini Mungu mtathibitika, basi waaminini na manabii zake. Semina hii si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mtu fulani aliyekosa tumaini.
Amen.
Ni kwa ajili ya mtu fulani aliyekosa msaada. Ni kwa ajili ya mtu fulani aliyetengwa na jamii yake. Ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ndoa imemshinda, analia, amepotezewa muda na baadaye anatelekezwa kama mtu asiyekuwa na maana. Ni kwa ajili ya mjane aliyeachwa peke yake, ajui atakwendaje. Ni kwa ajili ya mtu aliyefilisika hana fedha. Ni kwa ajili ya mtu aliyechoshwa na magonjwa yamemlemea. Nisikilize neno la Bwana. Mungu anayemtumikia hajawahi kushindwa. Akupe neema, akupe upako, akupe ushindi, akupe uwezo na useme yeye. Simama mahali ulipo. Ninaamini nguvu ya Mungu itatembea juu yako. Simama mahali ulipo na ninaamini uwepo wa Bwana utatawala maisha yako. Kama nilivyosema, hii ni semina ya uponyaji, ni semina ya kuinua maisha yako. Nataka nikwambie neno moja tu, moyo wako usikate tamaa.
Amen.
Moyo wako usizimie kwa sababu ya yale unayopitia. Roho Mtakatifu akusemeshe leo, Akuambie anakupenda.
Amina. Amen.
Akuambie anajali maisha yako.
Amina.
Labda watu wanaokuchukia wamekuwa wengi kiasi ya kwamba umefika mahali unaona hata mbingu zinakuchukia. Sikiliza neno la Bwana. Mungu anakupenda.
Amina.
Mungu aliyemfuata